Mambo vipi, mnamsikia? The mic is on yo, mnamsikia? Mambo vipi?
Poa.
Inakuwaje?
Fresh.
Unazidi kukua tu yani. Jamani, au ni mimi jamani, nini anazidi kuwa mdada, si ndio eh?
Yeah.
Hata mimi naona.
Eh.
Baba.
Hivi unakuwa au unakuzwa? Chagua.
Nakuwa jamani, umri si unaenda au?
Ehe.
Eh.
Sasa kuna mtu labda anakuwa anakusaidia umri uende vizuri.
Amna majukumu tu.
Hiyo yenyewe anakwambia hiyo muda mwingine unakuzwa na ulimwengu tu, una haja ya kukuzwa na mama.
Na usipokuzwa na ulimwengu na mama, unakuzwa na mitego.
Amna majukumu.
Hatari.
Mitego mingi sana ya maisha.
We
Ukipita hapo kuna mtu anakutegea uanguke.
lazima mwenye akili kae sawa ikomae.
Tuko na Nini anatambulisha video mpya inaitwa Kolo, ikiwa ni rekodi yake ya pili toka ametoka MJ Records, right?
Yeah.
Yes, na ni rekodi yake ya pili ambayo inapewa support kubwa na msanii mkubwa wa Bongo Flava na rapper mkongwe Nay wa Mitego. Na nataka kuelewa officially sasa hivi upo chini ya Free Nation, bado status yako kama msanii ikoje?
Yeah, sasa hivi niko officially under Free Nation. Kazi yangu hii mpya iliyotoka ambayo natambulisha leo hii iko under Free Nation, imetoka chini ya Free Nation.
Ndio.
Yeah.
Mna mkataba?
Yeah.
Yeah, tuna mkataba.
Haya, maana mambo ya Nedi na Ommy Dimpoz tuliona haya. Isije kasikia mbele mbele tu bwana, oh Mungu anamsaidia aende apate nguvu kidogo.
Amna, tuna mkataba.
Kila msanii anapoingia kwenye lebo huwa anakuwa anashawishiwa kufanya kitu tofauti ili kwenda sawa na lebo na matengenezo ya pesa na issues zingine kama hizo, si ndio?
Yeah.
Muziki ambao lebo unataka wewe ufanye.
Yeah.
So far toka umeanza kufanya kazi chini ya Free Nation, mambo gani yamebadilika kwenye muziki wako au ambao umebidi uyabadilishe?
Kwanza aina ya mziki ambao naimba sasa hivi. Tangu nimetoa Niwe Dawa. Niwe Dawa ni mziki wa tofauti ambao nilikuwa ambao nimeuimba, ambao before wakati niko chini ya MJ Records nilikuwa siuimbi. Yeah. Kwa hiyo kwa wale ambao wafuatiliaji mzuri wa kazi, wafuatiliaji wazuri wa kazi zangu wanaweza kaligundua hilo kwamba nilipokuwa MJ Records nilikuwa naimba mziki ambao ni wa tofauti na ambao naimba sasa hivi. Kwa hiyo naweza nikasema vitu vimebadilika. Mziki ninaoimba sasa hivi ni tofauti na mziki ambao nilikuwa naimba hapo awali. Yeah.
Okay, that's good. Unajisikiaje kuona kwamba unafanya kazi at the same time uko na mpenzi wako Nay? Ni pressure ya aina gani unakuwa nayo kwa sababu yeye ni msanii ambaye ni mkubwa, anajua kuimba, anajua kurap, amepitia mambo mengi sana kwenye muziki. Pressure ya aina gani unakuwa nayo unapofanya kazi pembeni yake, chini yake, usimamizi wake, yeye kuwa kwenye hayo mazingira? Unakuwa na pressure ya aina gani?
Mimi na Nay tunafanya kazi kama ulivyosema, tunafanya kazi. Haya mambo mengine ni mambo tu ambayo kila mtu anaongea kwa jinsi anavyoona yeye.
Yeah, mimi naongelea pressure ambayo unakuwa nayo wakati unafanya naye kazi.
Lakini kitu ambacho no, Nay sio mpenzi wangu, ni kitu ambacho kila siku nasema, every day nasema this is the second time unaniona.
For real, hivi amesha kuniambia Nay sio mpenzi wake?
Nimesha kukwambia Sam.
Mimi hajawahi kuniambia hivyo hata siku moja.
Hapana, hapana, nimewahi kukwambia. The last interview nakumbuka pia nilisema kwamba yeah.
For real.
Pale alikuwa anaibu aibu bado baba, mambo alikuwa hajaanza kutamalaki mtandaoni.
Mambo alikuwa hajaanza kuiva. Wewe Nay mbona
Sasa hivi.
Okay.
alisha confirm kwamba you guys ni wapenzi? Wewe ufuatilii interview za mume wako wewe.
Hapana, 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 sidhani.
Wewe ufuatilii interview za Nay wa Mitego wewe. Alisha confirm.
Hapana, sidhani kama Nay ameshawahi kutamka kitu kama hicho. Always Nay akiulizwaga kwa jinsi mimi ninavyo, nikiangalia interview zake, anasema kwamba mimi na yeye tunafanya kazi, and it's that way kwamba mimi na Nay tunafanya kazi. Sasa hivi tumeingia kwenye mkataba tunafanya kazi, iko hivyo, hamna anything personal.
Unajua hii ishawahi kutokea kwa Nandy na Billnass.
Ndio baba, ndio.
Walikataa hapa.
Wanakataa kama hivyo.
Nikawaambia mimi nawaacha. Next time mkija nitakuwa na evidence. Hata sikuhitaji evidence.
Bas. Sasa je.
Okay. Lakini kwa upande wangu mimi kama hivyo nilivyosema.
Ukija hapa na kimimba cha Nay wa Mitego siku hiyo ndio tutajua kama ni meneja wako.
Sasa unajua ikitokea situation kama hiyo, that means unajua Mungu ndo kapanga, lakini kwa sasa hivi hamna kitu kama hicho.
Hicho kitu kipo, we tulia. Kata simu.
Unaishi wapi sasa hivi? Kwa nini umehama nyumbani? Unaishi wapi mazingira? Unaishi?
Sijahama nyumbani.
Nimesikia umehama nyumbani.
Nakaa wapi sasa nimehama nyumbani?
Kimara, sijui kwa Nay wa Mitego, sijui Mbezi, sijui wapi.
Ui.
Mbezi kule, Mbezi ya Kimara ile.
Hamna, sio kweli. Sijahama nyumbani.
Mnarekodi video mnangatana ngatana kucha.
Sijahama nyumbani. Mimi niko nyumbani. Still niko nyumbani. Yeah. Sema tu mara nyingi nakuaga niko around huku kwa sababu as you know kazi nyingi huwa zinafanyikaga huko.
Ndio. Yeah.
Yeah, iko hivyo.
Yes. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Kolo, kazi mpya ya Nini? Nipe mtazamo wako muda huu kupitia Instagram @SamMisago. Tunatazama video, unaweza ukaitambulisha video yako.
Hello.
Naitwa Nini, ni msanii wa Bongo Flava. Kazi yangu mpya hiyo hapo inaitwa Kolo. Kazi tayari iko YouTube. Unaweza uka search YouTube Nini TZ ukaiangalia. Enjoy.
Yes, kama msanii, kama artist anazidi kukua, of course, Nini kama ambavyo unaona every day kazi zake anapozileta kwenye shows zinazidi kuwa bora zaidi.
Kweli kabisa.
Nikizungumzia umeona Bill kwenye upande wa kuimba, kwanza sauti yake inazidi kukua, sasa hivi anajua kuimba, anajua kuwakilisha vizuri message yake kwenye wimbo.
Ah, kweli kweli kweli. Eh.
The video of course is a great video pia.
Sawa. Poa.
Hongera mama, au sio?
Asante.
Emmanuel anajituma sana. Yaani bwana Nay wa Mitego, we msanii gani kila weekend umesafiri bwana?
Eh. Hatari.
Kwa hata kurekodi Ijumaa basi.
Eh bwana eh. Sio mchezo mzee wangu.
Hupendi makeup eh?
Kabisa.
Kwa nini?
I think ni mazoea. Ni mazoea, alafu pia ni unajua nilipoanza kufanya mziki,
Sema na lipstick hapo mzee wangu namuona bwana. Hii au
nilipoanza kufanya mziki nilitambulishwa hivi naturally.
Okay, ndio.
Kwa hiyo watu wengi wamenizoea nikiwa hivi. Hata mimi mwenyewe pia nimejizoea nikiwa hivi. Kwa hiyo nakumbuka hata nilivyotoa Niwe Dawa, video yangu ya Niwe Dawa, nilipaka makeup, nilivaa mawigi. Watu wengi wali comment kwamba yeah, it's not good, upendeze and all that. Kwa hiyo nimejaribu pia kufuata maoni ya fans wangu ambao wanafuatilia kazi zangu. Yeah, kwa hiyo iko hivyo. Natural, lakini mimi mwenyewe pia binafsi sipendi makeup.
Okay.
Yeah.
That's good. Mpaka sasa hivi hauna tattoo hata ya Nay, hauna tattoo yoyote hata ya Daxo kama kuwapa support nini. Unajua sasa hivi kila msanii bango.
eh. Eh bwana hatari.
Kwa nini?
Kwani kwa hiyo ukimchora mtu tattoo ndo unamsupport. Kwa hiyo nikichora hapa Daxo, that means namsupport.
You don't like ink. Mtazamo wako juu ya tattoo, unachukuliaje hicho kitendo?
I hate inks. Yeah, kwangu mimi, kwa upande wangu mimi, tattoo sijui, lakini no, I'm not interested.
Ndio.
Sijawahi kuwa interested na tattoos.
Okay.
Yeah.
Toka umeanza kuwa karibu na Nay wa Mitego, mtoto wake yupo umemzoea? Ni Curtis.
Cards.
Ndio umemzoea zaidi.
Yeah. Yeah, hivyo ndio ambaye nimemzoea.
Sema Samuel.
Anakuita nani? Nataka kujua mtoto wa Nay wa Mitego yule wa kiume Curtis ambaye mama yake ni Siwema, anakuitaje yule?
Ile Siwema Mwanza pale.
Hata kikawaida si ataniita tu auntie.
Akishajibu namrudia mimi sasa hapo.
Atakuita?
Auntie si kikawaida tu. Yeah.
Ah, okay.
Bwana Samuel sasa unasikia? Mimi nataka nimuulize bwana, kwani Haitham Kim amemunfollow lini?
Vipi?
Oh my God.
Nini kimetokea?
Haitham Kim. Mimi sijamunfollow Haitham Kim.
Au hujamfollow kwenye Instagram yako bwana hapa nimeperuzi hapa haraka haraka. Nimeona haupo naye.
Nay wa Mitego amesema anakufundisha tabia mbaya.
Hapana, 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 sio kweli. Sijawahi kumunfollow Haitham Kim Instagram. Kwa hiyo sijui, yani sijui yule anachoongea ni nini.
Hujawahi pia kumfollow.
Hujamfollow bwana hapa.
Nimewahi kumfollow. Of course nimewahi kumfollow Haitham, hata kwenye birthday yake nakumbuka nilimuisha hapa juzi kati. Kwa hiyo yeah, sijui.
It's good, yeah?
Yeah.
Au labda brother alishika simu aka unfollow mwenyewe.
Hapana, hapana, hapana.
Usikute bwana Sam bwana.
Hapana, sio kweli.
Daxo Chali ameendelea kusimamia wasanii wengine wa kike, amemtambulisha Kelly hivi karibuni na amesema kwamba of course wana mikataba tofauti kidogo na mikataba ambayo walikuwa na sign wakina Nini. So stay tuned pia kwa ajili ya msanii mpya wa Daxo Chali. But so far Nini umetazama video yake mpya inaitwa Kolo. Nipe mtazamo wako juu ya hiyo video kupitia Instagram muda huu, lakini pia unaweza ukaicheck kwenye IG ya Nini. Unatumia jina gani Instagram?
Official Nini TZ.
Official Nini TZ. Kaa tayari of course kwa ajili ya kazi zingine mpya zaidi kutoka Free Nation, kutoka kwa Nini na Nay wa Mitego pia. Hii ni Friday Night Live, mimi naitwa Sam Misago. Stay tuned kwa ajili ya Walid, ni msanii wa Pato Ranking. One time Pato Ranking alikuwa humu ndani akatambulisha kazi yake Walid. Walid ni Mtanzania ambaye amesajiliwa na Pato Ranking na issue zingine kama hizo. Atakopa kwenye Friday Night Live tonight. Kaa tayari kwa ajili ya hiyo. Niko na DJ Dea muda huu anatupeleka kwenye break. Dea, do your thing. I got you.